Habari, kwa jina naitwa Mr.Yusuph, ni mshauri wa afya na wasaidia watu kutatua changamoto ya uzazi pamoja na tatizo ya viungo. Siku ya leo katika video hii nitazungumzia kuhusiana na jambo zima la kutumia mzunguko wako kuweza kushika ujauzito. Kama ni mwanamke ambaye unaweka muda mrefu kuweza kushika ujauzito bila mafanikio mazuri, basi katika video hii nitakuelezea jinsi ya kutumia njia hii kuweza kushika ujauzito na kuweza kupata matokeo mazuri sana. Na huenda labda ushawahi kujaribu kutumia njia hii, lakini huenda kawa huoni upate matokeo, lakini kwa kutazama video hii mpaka mwisho, na imani kuna kitu utaweza kukielewa, na endapo kama utakuwa kuna sehemu umekosea, basi kupitia video hii na imani utaweza kurekebishika na kupata matokeo mazuri sana. Kabla tujaanza mada yetu, ningeomba kwamba usubscribe katika chaneli yetu na ubofye kituo cha kengele ili kutoweza kupitwa na nakala nzuri kama hizi ambazo tunazoposti kila muda. Mwanamke unapotaka kushika ujauzito lazima utumie mzunguko wako katika kupata matokeo mazuri sana, na lazima ujue mzunguko wako na siku ngapi, na lazima utambue siku zako za hatari ili kuweza kupata matokeo mazuri sana. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kuwa kwamba si kila mwanamke mzunguko unafanana, kila mwanamke ana mzunguko wake na kila mwanamke ana siku zake za hatari. Kwa hiyo ni vyema sana ukazijua siku zako na mzunguko wako ili kuweza kupata matokeo ya mazuri sana, na usitazame mzunguko wa mwenzio au siku za mwenzio. Sasa utajuaje mzunguko wako? Kama wewe ni mwanamke ambaye labda hujui mzunguko wako, basi ningependa kukufahamisha jinsi gani utaweza kujua mzunguko wako. Tunapozungumzia mzunguko, hatuzungumzii zile siku ambazo unazoingia hedhi, sababu wanawake wengi wanaamini kwamba zile siku ambazo unazoingia hedhi ndio siku za mzunguko. Tunapozungumzia mzunguko, tunazungumzia zile siku ya kwanza ambayo umeingia katika period, umeanza mpaka unamaliza na mpaka unaendelea kabla hujaingia tena hedhi mara ya pili. Kwa hiyo zile ndio zinakamilisha mzunguko wako. Kwa hiyo zile unatakiwa uzihesabu kwamba unachukua siku ngapi kabla huja kuingia hedhi nyingine mara pili. Ukishajua hiyo sasa, kitu cha pili unatakiwa kujua siku zako za hatari. Katika siku za hatari hapo kuna tofauti, japokuwa kuna majedwali ambayo yako mengi sana mtandaoni na wanawake wengi sana wanachanganyikiwa. Tunapozungumzia siku za hatari hatuzungumzii siku zaidi ya 5 au 6 au ngapi. Tunapozungumzia siku ya hatari tunazungumzia ile siku moja ambayo yai likishapevushwa unazihesabu siku za mbili nyuma yake kabla yai kupevushwa na siku za mbili mbele yake. Kwa zile ni siku za hatari kuu sana ambazo ukizitumia matokeo yake ni mazuri na haraka. Hizo zingine zaidi ya hapo ni naitaka ni bahati nasibu sana. Sasa ili uweze kupata siku za hatari lazima ujue siku yako ya mimba ni ipi. Tunapozungumzia siku ya mimba tunazungumzia siku ambayo unapevusha yai, kwamba yai linatoka katika kifuko chake na kwenda katika mirija ya uzazi. Ile siku ndio inaitwa siku ya mimba. Kwa sababu ili uweze kupata ujauzito lazima yai litoke na likutane na mbegu, na ndio maana tunaitaga siku ya mimba. Sasa je, utajuaje siku zako za hatari? Utajuaje siku yako ya mimba? Unapojua mzunguko wako una siku ngapi, unachukulia mfano labda mzunguko wako wewe una siku 30. Unapopata mzunguko una siku 30, unachukua siku 14. Unachukua siku 30, unaitoa siku 14, ambapo jibu lake utapata, jibu lake ambalo utakalopata pale ni siku ya 16. Kwa siku ya 16 ndio siku ambayo wewe unaweza kushika ujauzito, ndio siku yako ya mimba. Kwa hiyo katika kalenda utaangalia sasa hii siku ya 16 itakuwa tarehe ngapi katika kalenda yako, na hiyo ndio itakuwa siku yako ya mimba. Sasa je, siku za hatari ni zipi baada ya kujua siku ya mimba? Kwa hiyo ushapata siku ya 16 ndio siku ya mimba. Kwa hiyo siku ya 17 na 18 hiyo ni siku ya hatari, na siku ya 15 na siku ya 14 hiyo ni siku za hatari. Kwa siku za hatari katika mwanamke mwenye mzunguko wa siku 30 ni kuanzia siku ya 14 mpaka siku ya 18. Kwa hiyo hizo ndio siku za hatari kubwa sana ambazo ukizitumia matokeo yake ni ya haraka sana. Kwa hiyo natumai mpaka hapo utakuwa ushaelewa jinsi gani ya kutumia mzunguko wako na jinsi gani ya kujua siku yako ya mimba na siku za hatari kuweza kuzitumia katika kushika ujauzito sana. Na lakini pia kitu ambacho ningependa kukufahamisha ili kuzingatia, siku ya mimba inapotokea ni muhimu upate ute wa mimba. Na ute wa mimba wenyewe unakuwa ni ute mweupe kama yai. Unapoona hii maana yake ni dalili nzuri sana kwamba umepevusha mayai vizuri na kwamba uko vizuri sana kuweza kushika ujauzito. Changamoto inatokea ni hapa, kama unakosa ute wa mimba na kama mzunguko wako hauko kamili, unabadilika mara siku 28, mara siku 30, mara siku 15, hauko constant.
Hii inaashiria kwamba tayari una tatizo la kihormones. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwako wewe kuweza kushika ujauzito. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kutumia tiba kuweza kubalance hormones zako, na jambo zuri kwamba tuna tiba ambazo zitakazokusaidia kutibu homoni zako kuweza kubalance, lakini pia zitakusaidia kuweza kushika ujauzito kwa haraka sana. Kama utahitaji tiba hizo, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini, na tiba hizo zinapatikanika kwetu kwa gharama ya shilingi 180,000. Ukilipia 180,000 unapata tiba za kutumia ndani ya mwezi mzima kuweza kubalance homoni zako.